Ni michezo si imebaki 7.
Michezo imebaki 7, kwa maana kwamba mchezo wako wewe akikupiga baada ya kukua kama zilibaki 3, pengine inabaki 1.
Ndio.
Kwa hiyo sana naona itakuwa kwake ni heshima mapema uanze kupiga piga makofi.
Basi sawa, ila mimi namfunga, anisumbui.
Tutoke huko turejee kwa kocha ambaye unamkubali sana katika mipango mizima ya kuiandaa mechi na wachezaji wake, kocha Nasreddine Mohamed Nabi. TP Mazembe anakutana na Yanga bila Nabi kwenye benchi, lakini anaondoka na ushindi. Una kipi cha kusema? Nadhani mechi pia uliifuatilia.
Kwa TP Mazembe na kwa Yanga hata Katumbi mwenyewe kaongea, kwa sababu kama mtu ambaye anayejua Mazembe kuliko mimi, sasa mimi hata nikiongea mimi ni nani? Katumbi mwenyewe kashasema kama sasa hivi Yanga wapo vizuri kuliko yeye, si ndio? Na mimi namnukuu vile vile Katumbi, Yanga msimu huu wapo vizuri kuliko Mazembe. Mwenye timu yake kashasema msimu huu Yanga wapo vizuri kuliko yeye. Na mimi namnukuu mwenye timu yake Katumbi, msimu huu Yanga wapo vizuri kuliko Mazembe. Kwa hiyo hata kama Nabi hajakuwepo, kwa sababu Fredrick Kaze kama unavyomwona Juma Mgunda ndani ya Simba, maana yake anaijua Yanga. Ushanielewa eh? Na hata ukiangalia hata list ya Yanga alivyoipanga, kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wapo, kwa hiyo unatarajia kikosi lazima kingekuwa vile. Ushanielewa? Hakuna mchezaji mimi alioni surprise siku ile. Kikosi nilijua kitakuwa vile vile tu. Umeona, ile nilifly tu Faridi Musa kufunga lile goli. Ni mchezaji ambaye mmoja wapo namkubali sana. Katika wachezaji wa Yanga na wakubali mmoja wapo Faridi Musa. Kwa hiyo Fred Kaze anaijua Yanga. Umeona anaijua Yanga, anakaa na kocha mkubwa, anapata matilio makubwa. Kwa hiyo mimi sikushangaa Yanga kupata matokeo Kongo. Umeona, kwa sababu tunapoizungumzia Mazembe hakuna mtu ambaye hataijificha kuhusu Mazembe. Mimi toka nianze kujua Mazembe, ushansoma, sijai kumuona Mazembe anaburuza kundi katika mashindano ya shirikisho akiondoka na pointi 3. Sijai kumsikia Mazembe katika hatua ya makundi kupoteza michezo miwili nyumbani. Yaani katika michezo mitatu kashinda huu.
Mmoja.
Sijai mimi kumsikia hizo historia ya Mazembe. Ndio naona msimu huu. Kwa hiyo unapomzungumzia Mazembe wala ifichiki msimu huu Mazembe ni mtu aina gani. Ila tunazungumzia kwenye story. Story inavyoandikwa haiandikwi kama Mazembe alikuwa mbovu. Mazembe alipigwa na Yanga nje ndani. Na Mazembe ana shirikisho 2, ana klabu bingwa 5, si ndio? Kwa hiyo manake ni mtu mmoja mkubwa. Kwa hiyo Yanga itaonekana kampiga mtu mkubwa. Kwa hiyo hapo itasimuliwa Yanga ilikuwaje. Kwa hiyo haiwezi ukasimulia tu kusema eti Mazembe ilikuwa mbovu. Hiyo ipo hivyo mzee wangu. Hizi story mzee wangu hazifutiki. Mazembe kafa nje ndani. Umeona, hilo tunaliheshimu kwa Yanga, ni kitu kikubwa, na kitu kikubwa sana tunachoheshimu kwa Yanga, wameongoza vile vile kundi. Mimi naheshimu sana iko kitu. Umeona, ila wanapokwenda huko robo finali wao makini kuliko huko kwenye hatua za makundi. Robo finali ni michezo ambayo ina matokeo ambayo wala hauyategemei. Hauyategemei kabisa mzee wangu.
Yanga anapata bahati ya kuanzia ugenini. Unadhani atakuwa na faida gani na kuja kumalizia mchezo wake nyumbani? Na kubwa zaidi ni yule yule ambaye alikwamisha safari yake ya mara ya kwanza msimu uliopita ya kuelekea klabu bingwa, ndo huyu huyu anakutana naye tena Rivers United.
Mzee wangu, yani tusifichane wala tusiongopeane.
Tuambiane ukweli
Michezo ya kombe la Kafu, si ndio?
tena, hatua hizi
Haswa hatua za ngumijiwe, si ndio? Unapokwenda ugenini, si ndio? Unatakiwa kata zako zichange vizuri mno. Ukifanya mistake mechi inaweza ikaisha kule kule. Si tumemaliziwa mechi South Africa, tumepewa mlima mkubwa na Kaizer Chiefs we.
Kaizer Chiefs 4
Hivyo unavyofikiri pata picha kule labda angetufunga 2-1 au 1-0 au 2-0, unafikiri si nyumbani ingekuwaje? Tunaizungumzia manake Simba angekuwa kakasheka story kaingia nusu finali. Ushanielewa? Kwa hiyo wala tusiongopeane. Ushanielewa? Kusema labda sijui kisasi sijui nini na nini. Kisasi kinaweza kikazidi kwa kisasi ujue. Sababu nimeona watu wanamaliza sana maneno.
nampiga nje ndani,
Wakumbuke Rivers, angalia aliingia pale experience ya Tunisia, kafa pale ujue. Sasa jichukulie wewe na experience ya Tunisia kwenye ubora, nani bora zaidi? Lakini alivyoingia Nigeria alikufa. Kwa hivyo vitu ni vya kukumbushana. Sikatai ubora wa Yanga, ila wasimalize maneno. Hizi ni hatua ni ngumu sana.
wasineno
Ila hata kama ukinipa mimi katika karata yangu nicheze Yanga na Rivers, nani anaenda robo finali, nani anaenda nusu finali?
Rivers.
Mimi naweza yangu naweka kwa Yanga, ila hii michezo Ukifanya mistake mechi inaweza kaisha huko ugenini. Kwa hiyo wanatakiwa karata zao wazichange vizuri sana. Wasijisaulishe mzee wangu. Si tulijisaulisha na Kaizer Chiefs hapa. Tuliingizwa kingi na waandishi wa habari hapa.
Mechi inaisha South Africa.
Tuliingizwa sana kingi na waandishi wa habari. Tena kituo kile mzee wangu sitaki nikitaje tu. Tena ndo aliongea sana, alitoa mpaka wastani wa South Africa iko kituo mzee wangu.
Ligi daraja
Si nafasi ya 9, si
inatia huruma, haijawahi kufika kwenye hatua hii.
mzee wangu, na sisi tukajisaulisha mzee wangu, makini ukakosekana.
Nikaenda maji ya shingoni.
Hatua mwisho mzee wangu tukaenda maji ya shingoni mlima huu.
Upande kwa wakati.
Kwa hiyo mimi nawakumbusha Yanga ndio Rivers ndo anaonekana pale kama ndo mnyonge, lakini mzee wangu kwenye mashindano haya wanyonge ndio unakuja kuwastukia fainali.
Kama masihara.
Kwani ule pale nani huyu nani huyu nani salifungwa hapa na Geita huyu. Huyu nani?
Ala akhdari.
Si unamkumbuka alipigwa na Geita goli 2.
Damu.
Nakumbuka? Ali Tripoli.
Ne.
Alitoka hatua gani yule?
Nusu finali.
Sasa hakutoka nusu yule.
Nusu finali.
Alitoka nusu finali yule.
Tena kwa shughuli nzito.
Kama nakumbuka tena yule pale yule ndo alitolewa na nani? Na Kaizer Chiefs yule. Na Orlando Pirates yule.
Orlando Pirates.
Orlando anatutoa sisi ndo anakutana na yule.
Shughuli kawa nzito.
Tena kwa shughuli mzito. Kwa hiyo mzee wangu hizi timu tunazichukulia poa hizi. Ukifanyia masiala ndo unakuja kushangaa nusu. Kwa hiyo tusijisaulishe sana. Umeona sio kitu kizuri, tukumbushane. Umeona, afu usitoshe vitu kama vile kama kisasi. Kisasi usicheke mzee wangu. Afu wala kisasi, wafu kisasi usiongee sana, ukatamba sana.
Uongei sana.
Linaweza liwo mpira ujue. Na kumbukumbu hazipotei. Sisi tutachokifanya sisi tutakurudishia, tutakupostia.
Tunakuhifadhia sasa hivi.
Umeiona hiyo?
Unapambana na nafsi yako mwenyewe.
Umeiona hiyo?
Itakuwa shughuli nzito.
Kisasi mzee kizuri, ushamaliza shughuli.
Sasa ndo unaongea.
Unatamba sasa pale.
Unahutubia taifa.
Mimi nilikuwa namtamani. Mimi ile iliuma. Ndio maana nimemfanya hivi. Tutaongea nini? Ushamaliza shughuli, mtu kalala. Kahesabiwa 10 hajanyanyuka. Sisi tutaongea nini? Mtu kalala. Ushanielewa? Sisi ndo tunatulia tu. Wewe kila neno ukimaliza sitawi ile. Tutaongea nini?
Kiti kashale.
Tutaongea nini? Na nakwambia nampiga mtu yote ile alikupo mbele.
Sisi sawa.
Tutaongea nini? Wakati huku tumeona tutakubishia nini mzee wangu? Kwa hiyo sisi mzee wangu tutaitikia haya baba. Ingawa moyoni itauma kwa sababu si watu wa Simba mzee wangu. Ingawa moyoni itauma.
Hapata kalika.
Kwanza sasa hivi nyewe panakalika.
Shughuli nzito.
Na walivyopangiwa na Rivers tu wameshangilia kama washapita.
Nakwambia hii hatua hii sasa hivi tunasimama finali.
Ni sawa kwenye mchezo wa mpira mimi sipingi na Yanga ubora huo wanao.
Kama watachanga karata zao vizuri.
Kama watachanga karata zao vizuri Yanga ubora huo wanao.